Ili kufanikisha huduma bora za afya kwa Wakenya, Baraza la Madaktari nchini KMPDC limekuwa likitekeleza operesheni ya kuwawinda wahudumu bandia katika sekta ya afya. Ni kufuatia operesheni kama hii iliyoendeshwa katika kaunti ya Narok, watu 6 walitiwa mbaroni na vituo vyao kufungwa kwa kukiuka sheria zinazowadhibiti wahudumu hawa.
We have made 6 arrests and they are being processed through the judicial system. And we want to thank the county again for all this support. So this inspection is geared towards ensuring compliance and is an assessment to ensure that the personnel who are working there, the infrastructure, physical infrastructure, all these activities, together with the operation of the health facilities, comply to the set standards that have been put into place by KMPDC.
Naibu afisa mkuu mtendaji wa baraza Philip Ole Kamwaro amesema baada ya kuvitembelea vituo 3900 nchini, wamevifunga vituo 609.
I'm urging all heads of institutions, directors and owners to ensure that your facility is registered, licensed by KMPDC. And you also engage only those professionals who have been registered, who have been licensed to offer those services according to their scope of practice.
Vituo 75 kati ya vituo 255 vilivyoko katika kaunti ya Narok vilifungwa wakati wa operesheni hii.
The owners of those facilities escaped when they heard that KMPDC is doing inspections. And we will put the names of the facilities that ran away into the public. And every other time that they open will be notified. And we'll even take the initiative as county government through our director and even the staff who is stationed here, and even make follow-up with the DCI so that the people are arrested to comply.
Kamau Mwangi, K24, Nairobi.